Video moja tu imeweza kubadilisha maisha ya mtoto huu. Mwaka 2023 Rayyan alikuwa mtoto wa kawaida tu mwenye umri wa miaka 9 akiishi Kuantan Sengengi, akisoma shule ya msingi na mshiriki kwenye mashindano ya mtumbwi ya Pacu Jalur kama Togak Luan, yani mcheza densi wa jadi anayesimama mbele ya mashua ili kuongeza hamasa. Na Rayyan alikuwa akilipwa posho ndogo tu ya takribani dola 20 mpaka 50 kwa siku ya mashindano. Mwaka 2024 alicheza tena kwenye siku ya maadhimisho ya uhuru wa Indonesia, na safari hii alicheza kwa kujiamini na mtindo wa kipekee zaidi, akiongeza mbwembwe, swaga, kila kitu. Akaanza kuvaa nguo za jadi na kuwavutia baadhi ya mashabiki kwenye maeneo aliyokuwa akitoka, lakini bado kipato chake kilikuwa kidogo, ilikuwa ni takriban dola 100 tu. Mwaka 2025 ndio ulikuwa mwaka wa mabadiliko. Video yake moja ilitrendi sana mitandaoni ikimwonyesha Rayyan akiwa anacheza kwa staili zake za kawaida ambazo waga anacheza kila siku, lakini hii ilikuwa ni special, ilienda viral. Video hii iliitwa Aura Farming au Boat Racing Dance. Watazamaji waliongezeka kuwa wengi, mamilioni kwa mamilioni, na hata mastaa na celebrity mbalimbali wakaanza kuitumia video hiyo. Travis Kelce kwenye American Football, Alex Albon na wachezaji wengine wa PSG. Video original pekee ilitazama zaidi ya watu milioni 50. Mpaka sasa hivi Rayyan tayari ameshapewa ubalozi wa mkoa wa Riau na pia amepewa udhamini wa masomo na serikali, vyote vikiwa na thamani takriban dola 5,000. Hivyo basi kufikia sasa hivi inasemekana thamani yake ni takriban dola 10,000. Kwa sasa inasemekana ana thamani ya dola 15,000 na vyote hivi vikiwa vimetokana na video yake moja aliyodance bati kwa makusudi, lakini ikatrend.